Ambacho nilikuwa nimekuuliza kabla tuingie mapumzikoni, na ulikuwa unajitetea kuhusiana na sera ambazo zipo na kuwatayarisha wale wanadiplomasia, lakini nikawa nikijiuliza ni wanadiplomasia na kujitayarisha kwenyewe ama ni watu tu ambao hawana ule utaalamu wa diplomasia wamewekwa katika nafasi ya diplomasia?
It's one thing to be in the foreign service. It's another thing to be a proper diplomat. Ni maswala mawili tofauti. Je, wale ambao kwa sasa wako pale, Wakenya wako na baadhi ya wanadiplomasia ambao ni wazuri zaidi, lakini wengi wao sasa wanaondoka kwenye service. Je, wale ambao wanachukua nafasi zao wana ile technical skill, wako na training ambayo inafaa? Je, wako na ukomavu? Na ndiposa tunasema mara mingi inafaa hata katika ile sheria ambayo sasa inaenda kubadilishwa kwenye bunge ya Foreign Service Act, hiyo amendment inaenda kufanywa, tunasema wafanye amendment ambayo itaruhusu Liz, kama wewe Liz, wakati uko na hamu ya kuingia katika Foreign Service, unaweza ukaenda pale Foreign Service Academy ukasoma miaka 2, uhitimu. Baada ya kuhitimu, kama tu vile mawakili wanahitimu, unaingia Foreign Service. Wakati unaingia Foreign Service, uko na ujuzi ambao unatosha, uko na ufahamu, uko na ile tunaita skills, practical skills ambao unafaa. Tusipofanya hivyo, tutakuwa na upungufu wa wanadiplomasia ambao wanastahili kwenye nyanja za juu za kitaifa.
Umesema kuingia katika masomo ndio ukuwe katika wale ambao ni wanadiplomasia, lakini pia nina maswali kuhusiana na hilo na sheria yenyewe. Kuna kitu ulikuwa unataka kuchangia?
Mimi nimeshangaa kwa sababu je, ukijua ukienda hata kwa hiyo academy usome uwe umekomaa, lakini mwenye atawekwa kwa hiyo diplomasia itakuwa rafiki ya serikali ama relative, hata atakuwa political failures ambao anakuwa rewarded. Na wajua, ukiangalia historia ya Kenya, unajua any leader ambaye amekuwa ambassador ambaye amevuma, wanachukuanga marafiki ambao mtu alishindwa election, pengine aliahidiwa kuwa sijui CS, lakini hiyo alishindwa kupita bungeni, akarushwa hapa hapa. Unaona Ababu Namwamba alikuwa CS, sivyo? Ikawa hakuendelea mzuri hapa ya sports, sasa amepelekwa Uganda. So you transfer incompetence kutoka hapa na pale. Na pia nataka kutofautia na akisema ya kuwa diplomasia ni kitu ina evolve, sivyo? Nimekataa. As an expert in diplomacy, nilifundishwa na European Central Bank. In foreign diplomacy ile inatengeneza iko na vitu tatu. Moja, diplomacy inafaa iwe how can Kenya exist in peace with all neighbors and all countries. Hiyo, so peace with neighbors. Second, ni ile tunasema prosperity. How can Kenya prosper and conquer and extend territories? Lastly, competitiveness. Sahii watu wako France sivyo? How can Kenya become competitive? How can Kenya get the markets in Uganda? How come unaweza pata foreign direct investment ikuje Kenya isiende Ethiopia? So hiyo diplomasia is around those three things. Hakuna kitu kusema is evolving. Alafu ya mwisho nikitaka kusema hivi, mimi najua ya kuwa hizi things like G7, hizi global stage is looking for visibility. Lakini kulingana na mimi, Kenya don't need visibility. Eliud Kipchoge washatupatia Kenya visibility, sivyo? Safari Park, Safari in Kenya ishatupatia. Ile ya Masai Mara, wildebeest, we are popular. Kila tunahitaji ni kuangalia fursa za kutengeneza pesa, kutoa pesa kuja hapa itengeneze makazi kwa vijana. Tunataka fursa ambazo sisi sasa hivi ile rais ameenda huko. Je, angebeba watu wa biashara ambao wangemeet watu wa G7, wale ambao wanataka pesa sio kujaza ndege na watu ambao wanabeba bag, singine wanasijui wanabeba sijui nini.
Na wakati huo ndio tungeanza kusema kwamba amejaza ndege.
Tunataka uwe ukienda Fransa, ukifika pale unaenda na mtu anataka kuinvest in agribusiness, mtu anataka kuinvest kwa gold mining, mtu anataka kuinvest kwa elimu, mtu anataka kuinvest kwa technology.
Unakwenda.
Tunasema digital technology. Je, watu wangapi wanaenda pale wanafanya digital asset trading, crypto?
Kuna kitu ambacho pia nilikuwa nataka kusikia kwenu.